Unaniuliza hivyo wewe kama nani?
Nakuuliza, umekuja kufa?
Huna lolote we mtoto mdogo kwangu. Nitakupelekea moto. Nimekuja kusafisha hii nyumba. Nyumba inanuka uchawi. Utajua ujui.
Naona kuna mtu analeta usaliti katika utawala wangu na amefunga juu na chini ili nisimtambue.
Ni nani huyu mama? Na tukimtambua akatupwa katika shimo la dewa.
Ni kweli tuna adhabu hizo, lakini bado sijamtambua.
Mama, naomba nikushauri kitu. Ungeenda katika uvundo wa zamani ili tumtambue adui yetu ni nani. Haiwezekani ajifiche kiasi hicho ili tusimfahamu.
Nimekwenda kwenye uvundo wa zamani, lakini bado sijamtambua. Endapo nitamtambua, nitakamata, nitamnyongolota, nitamfinyanga finyanga kwenye imaa yangu mpaka nihakikishe nimemuondoa duniani.
Mama, mimi nipo pamoja na wewe na siwezi kukuangusha. Nitahakikisha tutakuwa pamoja mimi na wewe bega kwa bega mpaka hatima ya mwisho.
Mimi nakuamini, lakini nikupe angalizo, usije ukawa msaliti kwenye imaa yangu. Mnaonaje kinachoendelea humu ndani? Mtoto wa watu kishakufa na mpaka sasa hivi maiti haionekani. Je, na sisi tuliobaki humu ndani ni nani anaanza kufa?
Hapo hapo mama, ambacho umeweza kukifikiria wewe, hata mimi hicho hicho nilikuwa ninakifikiria. Kwa maajabu yaliyoweza kutendeka jana, kila ninapojaribu kuyafikiria ninaona kabisa yanatoka nje ya ufahamu wangu. Iko hivi, jinsi unavyofikiri wewe kwamba ni nani anafuata, hata mimi najiuliza ni nani ambaye atafuata. Kama huyu dogo Rasi jana, nakumbuka nimemtoa mwenyewe hapa na kumweka pale nje, lakini ghafla nakuta hayupo. Sasa maiti gani ambayo inatembea? Na kama michakato hii imeanza, ina maana tunakufa tunaoingia humu ndani. Kama huyu mtu ameweza kupotea vile, najiuliza anayefuata ni Chaka au ni nani? Maana nyie wakurunga bana, mpo humu ndani kwa muda nimewakuta. Pengine si tunaingia ndio tunakufa. Mimi nina hofu sasa hapa.
Baba, kifo hakina mkubwa wala mdogo. Kifo ni kifo tu na hakuna anayependa kufa. Mimi Naomba nishauri kitu jamani. Mimi nilikuwa nafikiria niendelee sana kumpigia mume wangu ili nizidi kumsisitiza awahi kuja kutusaidia humu ndani, maana hatuna msaada mwingine zaidi ya mume wangu.
Mama, nafikiri unamsikia, lakini kuna kitu ambacho naumia kichwa. Hiyo tarehe huyu ambao anazungumza tarehe 22 sijui mwezi wa 12 2012 sijui ulifanya nini?
Jamani, mimi sijafanya chochote, naomba mniamini. Sijui chochote mimi.
Ukimsisitiza mume wako itakuwa ina uafadhali.
Ni kweli
Maana mimi kwa upande wangu msaada naona sasa unakufa. Washikaji zangu huko nini, nimejaribu kumwambia 26 niletee watu, matokeo yake aleti hata watu wa kunisupport. Sasa na hii issue watu tumeanza kuuana humu ndani, kiukweli inanipa stress. Kwa mama, unachokiwaza hata mimi nakiwaza. Ni nini hii issue imekaeje? Lakini sisteri, endelea kufikiria kwamba hizo tarehe wanazotaka hao watoto ulifanya nini pia, ili nalo tuliweke mbele mama. Sababu tusiongee tu kumtafuta mchawi, kumbe mchawi tunaye humu ndani. Simaanishi kama ndio unatuua, lakini hii nyumba yako wewe si wageni.
mimi hiyo tarehe sijafanya chochote jamani. Nani hapa muombe mume wangu aje ili aweze kutusaidia, ajue namna gani anaweza kututoa humo ndani.
Sawa, kama unamwamini mume wako, alikuja mganga humu kakimbia. Amepotea potea, hatuelewi yuko wapi. Saizi jana nakufa mshikaji. Sasa hapa mpaka mimi mwenyewe nakuwa na wasiwasi, sielewi nifanye nini.
Atuambie yeye kuhusu hizo tarehe alifanya nini. Mama, si nimeshasema jamani, siku zote mimi sijui chochote.
Labda nitoe pia ushauri. Mimi nitakapokutana na kale katoto, mimi nitajaribu kukadodosa tatizo ni nini. Sawa, namaanisha nitajaribu kuongea, maana mimi nakutanaga nako kale. Mara naanza kuzoea matukio. Mwisho wa siku nitamwambia na mimi nipe dawa nipoteeje kama nyie. Ndio atakaponipa nikipotea nje mazima sirudi humu ndani, naacha na kibembe chenu. Huo ndio ukweli. Ila saa hizi nachowaomba, tulizeni munkari wote tujue tunafanyaje. Sawa?
Sawa, tumekuelewa.
Sawa, ngoja niendelee kuna nini huko, maana humu hamueleweki nyumba yenyewe.
Nakuletea taarifa, muda wowote tunaweza kuja katika utawala wako kuangamiza.
Ni nani huyu? Ni maadui wapya au ni wale wale?
Mama wa kizazi chetu, adui yetu wa kila siku, huyo ndio anayekuja kuangamiza.
Asante kwa kuniletea taarifa. Niliona kwenye maono yangu wewe kumbe mwaminifu.
Mimi niliahidi sitoweza kukuangusha, nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Asante mtoto mwaminifu, nimekupenda.
Kuna maadui wako kwenye utawala wangu, lakini bado wako kwenye vificho.
Sawa, ila upo nje ya makubaliano yetu. Unakumbuka tulikwambia tunataka ufunguo wa Satai?
Ni kweli niko nje ya makubaliano yangu, lakini ukumbuke nyie mpo mle ndani na nilimtuma kijana wangu mkamzuia.
Ni kweli tulimzuia, maana aliingia bila kupiga hodi, na taratibu ukienda kwa mtu lazima upige hodi.
Sawa, na waahidi kuwapa funguo ya Satai na nyinyi mnipe funguo ya wafu.
Hayo makubaliano yetu yalikwisha kupita. Ukituonesha ufunguo wa Satai, tutakuonesha adui ni nani.
Sawa, wakati ukifika nitawapa funguo ya Satai.
Mbona umetoka kwenye makubaliano?
Uliniahidi utaniponya ndipo uende kwenye nyumba ya maagano.
Ahadi yako ipo mikononi mwangu. Siwezi kukiuka ahadi ile ambayo nimeweza kukuahidi. Usijali, kabla sijafika lazima nikuponye.
Mpaka lini Sayuni? Nahitaji kuona ili niweze kuongeza nguvu.
Sio jana, sio kesho, ila ni leo. Kwa kuwa umenifuata na kuhitaji nguvu zangu ziweze kuhamia kiasi kwako, basi nitafanya hivyo. Siku zote mwenye shida huwa haombi mara moja, anaomba mara mbili au zaidi ya mara mbili. Kwa kuwa umeonyesha kuhitaji nguvu zangu, basi leo nitakufanya uone. Toa kitambaa chako usoni.
Inaonekana alikuwepo hapa muda si mrefu. Amesikia harufu yetu, ametukimbia.
Amejuaje kama sisi tutakuja hapa mpaka ametukimbia?
Mwali wa zamani amepewa kipawa cha kuvuta harufu juu ya adui yake.
Tutafanya nini ili kumtia nguvuni?
Kitu cha kumfanya hatutakiwe kuongea kwenye himaya yake, atatusikia, tutashindwa kutimiza lengo letu.
Sawa mama mzazi wa kizazi chetu, lengo lako litimizwe.
Unatakiwa kwenda Kiwila kutazama nafsi nne kabla Sayuni hajafika.
Wewe jamani, ha, nimefikaje hapa? Si nilikuwa ndani mimi nafanya tiba. Mama, nimefikaje? Nyumba ya moto hii, nyumba ya moto. Mama, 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 mama. Hey! Ah, uchawi mpya, nimeitwa nje. Ah! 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 Ngoja, ngoja, wakulungwa, wakulungwa,